Out mapema. Kila round unaocheza inakupa bigger points. Tembelea www.pigabet.
Karibu katika ni ya Maema hivi. Obase Noravan na Shirak za Armenia, lakini pia alicheza Chita ya Ghana. Libasege amecheza na Kameta, Loemba amecheza na Kameta juu. Offside ni tatu sasa, Simba wakiongeza namba ya kuotea. Ametafutwa Obas lakini hajapatikana kikamilifu. Ture amecheza, lakini wakati huo kuna mchezaji nje amewekewa Ismail Olivier Ture. Ino Jospin Loemba. Ture. Derek amemwekea Clatous Chota Chama. Chama amepenyeza pasi ile kwa Kibabage, lakini anakutwa kwenye eneo la kuotea tayari. Kwenye marejeo ya picha hapa haikuwa offside, pasi ilitoka katika eneo la sahihi kabisa ambalo alikuwa mwalimu anaiacha kwa Libasa Gay. Libasa Gay ndani ya box. Libasa Gay! Libasa Gay! Libasa Gay anaongeza bao la pili kwa Simba. Anayetafuta choki, akichoka ujue amepata.
Ibasa.
Bao la pili Simba wanaandika. Bakora ya pili wanachukua Fountain Gate. Wanaanza mpira kati tena. Scoreboard ni 0 kwa Fountain, 2 kwa Simba. Loemba Chama ile Sadiki atafanikiwa kufika, amekwenda kucheza nje, amejaza ndani ya box, anaiondosha Lipa Chama. Kibabage ameiweka kwenye njia kwa Ura. Ura anafosi kuingia, Ura anaingiza, bado Ura anamwekea Kibabage na akamtazama alipo Kibabage Anise Ura, lakini ikawa ni off target. Amemwekea Henry David Obina Chukwunonye, Henry David Loemba na Chama. Chama naomba asogee mmoja na anafika pale Ura, ameachiwa tena Chama, anachagua kucheza na Stanley Saile. Nixon Clement Kibabage yuko pale. Nixon Clement Kibabage anaweka kwa mwalimu, lakini anakataa Machupa. Yes, wako salama Fountain Gate. Ilikuwa ni move ya hatari, lakini ameizima Machupa na analalamika kwamba mkono umepata shida. Pasi hatari kutoka kwa Anise Ura, lakini move hatari aliifanya Kibabage. Huwezi kuepuka ubora wa golikipa Machupa katika shambulizi hili la Simba na kuiweka salama Fountain Gate. Aliitengeneza Sele, lakini akaipika na kuimarinate na kuhakikisha kwamba inakwenda mezani. Libasege. Ako mbele mabao mawili Simba.
Eti wanafanya mabadiliko, jezi namba 27 Hashim Omar.
Haya, tumbukiza ndani ya box, wanajiweka salama Simba. Kibabage wekwa kwenye njia ile, Chama yuko pale, Clatous amejitangulizia. Chama yuko ndani ya box, ametolewa nje, ajipange upya, bado uko kwenye field of play. Anise Ura Aniseura anaijaza juu pale, lakini bado wanajiweka salama. Fountain Hauri, kijana kutoka Tanga, anachukua nafasi ya Kibabage. Chama alikuwa na flow hapa, lakini akaenda kufanya kazi yake kikamilifu. Machupa, udhibiti wa mpira ni wa Simba. Ura wanaijibu Fountain Gate. Amefule umetumwa, lakini hakuna mchezaji wa Fountain ambaye alikuwa juu pale, pengine angeleta madhara kwa Simba. Chama ana flow, Chama ameiacha pasi juu kwa Mligo Anton Ura, yule Anisia Lane Ura. Mligo alikuwa ashatumbukia kwenye box, inawekwa pasi ile, wanaucheza wenyewe, yuko pale Loemba, yuko mbali Mligo. Ura ameupata tena, amemwekea six bat, lakini ameudisturb usimfikie mpira ule. Ura, Chama amepokwa mpira ule, Chama wataishia wapi? Fountain Gate wajaribu kujenga, Kindemile achia mkwaju ule ambao umekwenda off target. Ikiwa mpira ni wa Fountain Gate, Loemba amekwenda kuvuruga hesabu zao. Kameta anacheza back pass kwa Ture Dereo, imeinuliwa pasi ndefu ile imekaa kwenye njia. Eli Kibisawala Mpanzu, Elie Mpanzu amecheza na Chama, anawekewa tena Elie Mpanzu, Elie Mpanzu bado anachagua kuwachekecha, anatumbukiza ndani ya box. Wow! Yes! Ni Talata. Hamini alichokifanya Shabani Mgunda, ameunganisha mpira ambao pass ilichezwa na Mpanzu, pengine aliingia tamaa. Cross nzuri kama hii, nitendee nini zaidi ya hiki? Steven Barker yuko serious kama hakuna kilichotokea. Ukweli ni kwamba wanaenda mara ya tatu Fountain Gate katikati ya uwanja kuanzisha mpira kwa kichapo, bakora ya tatu anachezea, aliwachekecha wakachekecheka, wakajaribu kukataa ikashindikana.
Simba ikifungwa na mchezaji jezi namba 38 Mpanzu.
Ni mpira ambao akaenda kuunganisha safi.
3, Fountain Gate 0.
Kama angekuwa anashambulia ungesema moja mabao bora sana. Mkombozi na Shaban walipotezana maboya, wameupeleka mpira wavuni, wanapata mabao matatu Simba. Ture Ismail Olivier Ture anacheza na Kasali. Hey. Kasali anaonyesha ufundi wake, anacheza na Dereo na Anton Mligo anachagua kurudi nyuma kwa Chama. Chama ameiacha kwa Libas again. Chama anaitokea lakini Machupa amewahi kufika.
Anaingia mchezaji jezi namba 18 Harris.
Kante Larsen anaonyeshwa kadi ya njano katika dakika hii ya 70. Shabani Mbegu ameachia mkwaju mrefu ule, ni pasi ambayo alipiga hesabu pengine. Ura ametumbukiza kumtafuta Six Bat Mligo. Oh. Kibendera kilikuwa juu hata hivyo, kutaka kushughulisha mguu wake kwamba ni kama eneo la mkono ama kulia. Jimson Steven Mwanuke alikuwa na force mpango, amerudi anaukunguta kunguta mkono wa kushoto, inawalazimu madaktari kusogea. Moja kati ya vijana wako